Karibu katika kipindi chetu cha Kitalu cha Maarifa. Kama kawaida ni Gaspar Shirima aka Ras Gorila mtikisa msitu. Karibu katika mji mtakatifu wa Moshi mkoani Kilimanjaro. Leo hii somo letu la leo tunaongelea kuhusu hiki Kitalu cha Maarifa mnachokiona hapa, ambapo ndio makao makuu ya mradi huu. Nadhani wengi mtakuwa mnajiuliza kwa nini eneo hili likaitwa Kitalu cha Maarifa. Uelewe kwamba watu baada ya kupata uhuru kuna mambo ambayo inabidi kufuata: uhuru, ukombozi, alafu mapinduzi. Kwa hiyo hapa huwa nafanya elimu ya ukombozi pamoja na elimu ya kuelekea kwenye mapinduzi ya kifikra. Ukiangalia kinachofanyika hapa katika kitalu hiki kwa haraka haraka utaona ni mambo ya kawaida au ni mambo madogo, lakini lengo haswa la kitalu hiki ni kutekeleza ile agenda mkutano mkuu uliofanyika nchini Accra, Ghana mwaka 1961, akiwemo Mwalimu Nyerere, Kwame Nkrumah na kina Mfalme Haile Selassie wa Ethiopia. Mradi huu ulikuwa umeelezea, mkutano huu wa Accra, Ghana ulikuwa umeelezea kwamba nini kifanyike baada ya Afrika kupata uhuru, itaongozwa vipi? Itaongozwa kwa mfumo wa Arabism, itaongozwa mfumo wa Westernism au itaongozwa kwa mfumo wa Pan-Africanism. Lakini bahati mbaya sana mambo walioongea viongozi wa Afrika, haswa waasisi wa mapinduzi, waasisi wa ukombozi wa bara la Afrika baada ya uhuru, mengi hayakutekelezwa kwa vitendo. Kwa kulitambua hilo, nikiwa kama mwanahistoria nikaamua kuanzisha darasa kwa ajili ya kufundisha watu nini walichozungumza viongozi wetu waasisi wa taifa la Afrika kabla ya uhuru. Sasa nikakuta kwamba mashuleni vitu vingi tulikuwa tufundishwi. Kwa hiyo niliamua kudip kwenye masuala ya historia, nikaamua kufundisha yale ambapo viongozi wetu walituasa kuyafanya baada ya uhuru. Nadhani nchi nyingi sana za Kiafrika hazitawaliki kwa sasa. Unasikia vita, migogoro ya kila aina, nchi zinatawalika kwa shida sana kwa sababu tu ya kuasi agenda za wapigania uhuru wetu wa mwanzo katika mkutano mkuu uliofanyika Accra, Ghana, pamoja na ule mkubwa uliofanyika Addis Ababa, Ethiopia. Kwa kulitambua hilo, nikaiomba mamlaka kunipatia eneo kama hili kwa ajili ya kufundisha elimu hii. Huu ni mradi mkubwa kuliko ule mradi wa NASA. Narudia, huu ni mradi mkubwa kuliko ule mradi wa NASA wa Marekani wa anga za juu. Huu ni mradi mkubwa kuliko ule mradi wa vinu vya nyuklia wa Korea Kaskazini na ule wa Iran, kwa sababu huu ni mradi wa ukombozi wa kulikomboa bara la Afrika kutokuelekea kwenye machafuko, vita na mauaji ya halaiki. Mtu unaweza kujiuliza huyu bwana anafikiriaje kuendesha mradi mkubwa kiasi hiki, na anasema ni mradi mkubwa kuliko ule wa NASA wa Marekani wa kwenda anga za juu, wakati yeye mwenyewe anaonekana ni mtu ambaye hana uwezo kiuchumi. Naweza nikasema kwamba utajiri wa fikra tulionao ni mkubwa. Najivunia utajiri mkubwa wa fikra, ingawa ni maskini wa uchumi, lakini ni tajiri wa fikra, na nina hakika kabisa kwamba nitafika katika malengo yaliyokusudia. Hatua hii ya kwanza ya kupata hili eneo ni hatua ya kujivunia sana na hatua ya kumshukuru sana Mungu. Nafanya kazi katika mazingira magumu sana, ni kwa sababu ni kazi kitume ambapo niliagizwa kuifanya, lazima nitaifanya. Eneo hili mnaloliona hili, jambo la kushangaza ni kwamba tayari nimeshaanza kupata wanafunzi kutoka vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini Tanzania. Wanakuja hapa japo kwa uchache, wanne watano, kwa sababu wanatoka mbali. Baada ya kupata taarifa hizi, wanakuja hapa wanasoma, alafu wanakwenda kuwarithisha wenzao, kwa sababu kitu ambacho tulimiss ni wanafunzi. Lakini tunashukuru Mungu kwamba kwa sasa wanafunzi wanaanza kuja kujifunza uzalendo na Uafrika wa Kiafrika. Ieleweke kwamba taifa kama taifa haliwezi kuwa na uzalendo bila kuwa na somo maalum la uzalendo, utaifa na historia ya wahusika. Bara la Afrika baada ya kupata uhuru, jambo la ajabu, hatujui kwa nini historia ya Afrika inachukuliwa kama stori za vijiweni. Unasikia vijana kusema tulikuwa tunapiga stori, sio historia. Lakini wengi wanaishi kwenye historia ya Kiarabu, Wengine wanaishi kwenye historia ya wazungu, lakini tunaikimbia historia ya kweli ya Afrika. Kwa maana Mungu Baba hakuwa mpumbavu kutufanya sisi kuumba wa Afrika katika bara la Afrika. Na ndio maana Mfalme Haile Selassie alisema Mungu aliumba Waarabu akawapa bara lao la Kiarabu, akaumba wazungu na bara lao la Europe, na akaumba wa Afrika kwa ajili ya Afrika, akaumba Wahindi akawapa bara lao, akaumba Wachina, wa Mongoli wale, Wachina tunaoita ni wa Mongoli, wa Korea, wa Japan, Wachina wale tunaoita ni wa Mongoli, kama sisi tunavyoita Afrika, wa Kenya, Waganda, wote ni wa Afrika. Kwa hiyo wale tunaoita ni wa Mongoli. Kwa hiyo Mungu hakuwa mjinga, kisha akaweka tamaduni zao. Hizi tamaduni zao zinakwenda na mila na desturi zao na mwongozo wao. Lakini bahati mbaya sana, baada ya Afrika kupata uhuru, hatukuishi katika mila na desturi za Pan-Africanism, yani Uafrika wa Kiafrika. Hicho ndicho tunachokililia zaidi. Bahati mbaya, baada ya kupata uhuru tukaishi katika kundi moja, tukagawanyika makundi matatu. Kundi moja likawa linaishi katika Arabism, mfumo wa mwongozo na tamaduni na mila na desturi za Kiarabu. Kundi lingine likaenda katika mfumo na mwongozo wa mila na desturi za Kizungu, yani Westernism. Watu wachache sana wakabaki na mwongozo wa Pan-Africanism, ambapo hao watu wanaoishi katika Pan-Africanism, yani sisi tunaonekana kama ni watu ambapo walishapoteza mwelekeo. Rastafari. Ukijiangalia hapa utaona kuna banda liko pale chini pale. Hilo banda unaliona hapo nalitumia kama ofisi. Nalitumia kama ofisi. Ni rafiki yangu mmoja, ni msomi mmoja, nimesoma naye. Alipomaliza shule ni geologist. Aliguswa na hiki ninachokifanya, akanambia nitatengeneza container dogo lenye matairi, nitaleta pale ulitumie kama ofisi, kwa sababu ananiambia tangu wakati uko shuleni wewe ulikuwa unapenda sana mambo ya history na ukombozi wa kifikra. Mwingine alikuja hapa akanisaidia, akanijengea banda hapa, lakini alisimamisha zile vyuma, lakini bado sijapata ile tent la juu ili wanafunzi wangu wapate sehemu ya kukimbilia wakati wa mvua na wakati wa jua. Ujue kwamba Roma haikujengwa siku moja, na hakika ninasema mapinduzi, yani revolution, huwa hailetwi na watu wengi. Revolution inaletwa na watu wachache. Je, kama Adolf Hitler wazo la mtu mmoja liliweza kuleta vita ya dunia na kuua mamilioni ya watu, kwa nini wazo la mtu mmoja pia lisilete mabadiliko makubwa na kuponya watu? Kama wazo la mtu linaweza likaua mamilioni ya watu, kwa nini pasitokee wazo la mtu likaponya mamilioni ya watu? Naitwa Gaspar Shirima, karibu katika kitabu cha Maarifa. Huwa tunaomba watu wote wale watakaoguswa na project hii, tunahitaji sana msaada, kwa sababu uhitaji umekuwa ni mkubwa kuliko uwezo nilionao. Nahitaji sana msaada, na shukuru sana ndugu walioko diaspora kwa kunipa moyo kuendelea na project hii. Na kikubwa hapa tunahitaji sana msaada kwa ajili ya kujenga. Kuna mabanda tunahitaji kujenga hapa, kuna viti tunahitaji kuweka hapa, tunahitaji ubao. Bahati nzuri kuna vijana wamekuja kutoka chuo kimoja kikuu hapa nchini, wamekuja na matechnician tayari wameshanifungia, wana mpango wa kufunga umeme hapa, tayari wameshanunua waya kama za shilingi 300,000 hivi, wanataka kutufungia umeme hapa kwa ajili ya kufundisha masomo kwa njia ya electronics. Na tunashukuru wale wote watakaoguswa katika kutusupport katika huu mradi mkubwa kabisa wa ukombozi. Ukumbuke kwamba uhuru wa binadamu una ngazi tatu. Tulipata uhuru mwaka 1958, nchi ya kwanza ikiwa ni Ghana. Lakini agenda ilikuwa kwamba baada ya uhuru mashule yote Afrika yaanze elimu ya ukombozi. Ukishatoka kwenye ukombozi unakwenda kwenye mapinduzi. Sasa baada ya uhuru tulikwenda moja kwa moja kuishi tu, lakini mitaala ya elimu haikufundisha nini maana ya ukombozi wala kuelekea kwenye mapinduzi.